Ninaitwa Dr. Bonaventura Reynard Chitopela, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Mafinga mkoani Iringa. Kama mnavyofahamu wananchi kwamba leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 tunazindua chanjo ya matone ya polio kwa watoto wote chini ya miaka 5. Chanjo hii tutaitoa kwa siku 4 kwa maana ya kampeni. Halmashauri yetu ya mji wa Mafinga tumepokea chanjo 14,000 tukiwa tunatarajia kuwachanja watoto 12,336. Kama halmashauri ikiongozwa na mkurugenzi wetu wa mji, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawafikia watoto wote ambao wanastahili kupata chanjo hii. Kwa kushirikiana na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji pamoja na viongozi wa chama, tumehakikisha kwamba tumetoa hamasa ya kutosha kwa wananchi ili tuweze kuikinga jamii yetu dhidi ya ugonjwa huu wa polio. Kama mnavyofahamu kwamba mwezi wa pili mwaka huu nchi ya jirani Malawi kulitokea na kisa cha mgonjwa wa polio, na ndio maana serikali kupitia Wizara ya Afya imeona sasa tutoe chanjo hii kwa kampeni awamu ya pili, ikiwa awamu ya kwanza ilitekelezwa na mikoa ile minne ambayo ilitekelezwa mwezi wa tatu, ambapo mkoa wa Songwe, Mbeya, Ruvuma pamoja na Njombe iliweza kutekeleza kampeni hiyo ya awamu ya kwanza. Kwa halmashauri yetu tuna vituo 25 vya kutolea huduma ya afya ambayo vitatoa hii chanjo, lakini pia tutapita nyumba kwa nyumba na mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba tunawafikia watoto wote.
Kwa majina ninaitwa Angelina Luoga. Mimi ni mratibu wa chanjo katika halmashauri ya mji Mafinga. Katika zoezi hili la kampeni, mimi kama mratibu, kitu cha kwanza nimehakikisha chanjo zangu zimeshafika kwenye vituo vyote ambavyo vitatoa huduma ya chanjo, na ili kuweza kurahisisha zoezi, tumegawa timu ambazo zitakuwa zinapita kuhakikisha uchanjaji unaendeleaje. Nina timu 9. Katika hizo timu 9, kila timu ina watu 5, ambapo kuna mchanjaji, kuna mwandikishaji na kuna mhamasishaji. Kwa hiyo hizi timu zangu zote sasa hivi zimeshatoka. Kwa hiyo kuna magari ambayo yameshapitisha kwenye sehemu zao za kazi. Kwa hiyo zoezi limeshaanza na linaendelea vizuri.
Na tunatarajia kwa jinsi ambavyo wamejipanga, basi tutachanja zaidi ya watoto hawa target hii ambayo tuko nayo ya 12,336. Vivyo hivyo kwa halmashauri ya wilaya tuna malengo ya kuchanja watoto 45,776 hivi, na chanjo tuliopokea ni 52,000, na wao pia wamejipanga vizuri kwa wataalamu na magari na uhamasishaji wa maredio, magari ya kutembea nyumba kwa nyumba na mikutano mbalimbali, kwa sababu uhamasishaji pia ulifanyika kupitia viongozi wa vijiji na viongozi wa mitaa na kata. Wao pia wametusaidia, hali kadhalika kwa upande wa chama. Kwa hiyo hatuna wasiwasi hata kidogo kwamba zoezi hili katika wilaya hii ya Mufindi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie malengo ya utoaji wa chanjo kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 utafanikiwa zaidi ya 100%.
Sidhani kama kuna mzazi anayependa kuwa na mtoto mlemavu. Akipatikana kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunashukuru, lakini sio kwa uzembe wa wazazi. Na mojawapo ya uzembe wa wazazi ni kuto kufuatilia maelekezo ya wataalamu wa afya yanapotutaka. Kwa hiyo dawa zote ambazo ni kinga kwa watoto ni muhimu kuzifuatilia na kuzizingatia, na ni muhimu watoto wamalize chanjo zote ili kuhakikishia usalama wa afya zao katika ukuaji wao. Cha msingi ni watoto wote wapate chanjo, wote popote pale walipo. Wataalamu wamejipanga, watapeleka chanjo popote panapopatikana mtoto, nyumba kwa nyumba, Kwenye vituo vya mabasi, lakini tumekubaliana hata sokoni, sababu kuna wakina mama wanatoka nyumbani asubuhi sana na watoto wanakwenda kufanya biashara. Wataalamu wapite kule wahakikishe watoto wale wanapata chanjo. Vituo vya kusomesha watoto wadogo, wale wadogo kabisa, wale baby classes zile, wataalamu wapite kule wahakikishe hao watoto kama hawajawekewa alama, maana yake hawajapata chanjo, waweze kupatiwa chanjo. Mbali ya kwamba tunakwenda kutoa chanjo, lakini pia tunataka tuwatambue watoto waliopata ulemavu wa viungo kule majumbani. Tunajua wapo watu wamewafungia huko ndani, mwingine atakwambia huyu amerogwa, huyu alikutwa na degedege, shangazi yake kamkonyeza vibaya. Waambieni wataalamu wa afya ili waweze kuchukua sample za watu hao, za watoto hao, ili ziweze kupelekwa maabara na tuweze kujua kwamba matatizo waliyopata wameyapata kwa sababu ya polio ama palikuwa pana hitilafu zingine za magonjwa mengine ya kwenye mwili.